Kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Amen. Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hivyo ni Jumapili njema ambayo Mungu wa mwanzilishi ametujalia kuiona na ametuleta tena mbele zake, mbele za mtumishi wake. Amen. Mko tayari ndugu zangu kumsikiliza mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta kwa ajili yetu asubuhi ya leo? Na waomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa mbinguni, nakushukuru ewe Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa upendo wako mkuu, vile Bwana umetulinda wiki nzima tangu Jumapili hata leo ni Jumapili nyingine, umetuleta mbele zako Bwana, mbele za mtumishi wako Bwana, maana unatutakia mema. Hivyo Bwana, naamini umemwandaa mtumishi wako Bwana tayari kutupa hayo maneno ya uzima wetu Bwana. Ninakusihi Mungu Baba ukatujalie kule kumsikiliza na kumpokea Bwana, ili Baba wa mbinguni yale mema ambayo Bwana ametuitia tukaweze kuyarithi, tukapokee Bwana hayo maagizo ambayo Bwana ameyaficha ndani ya mtumishi wako asubuhi ya leo, nikiamini Mungu Baba vile ambavyo Bwana amemtayarisha mtumishi wako Bwana waenda kuzungumza nasi ukimtumia asubuhi ya leo kwa ajili ya mema yetu. Nikiifungia ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu mwanzilishi uko tayari waenda kutuongoza Bwana ukimtumia mtumishi wako asubuhi ya leo kwa ajili ya mema yetu. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kutimiliza. Naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Kwa heshima na unyenyekevu, mtumishi wa Mungu, karibu ili ukaweze kutuongoza katika ibada ya Jumapili ya leo. Karibu sana.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Amen. Ni furaha kubwa
It is great joy
kukusanyika pamoja siku ya leo,
for us to assemble together this day, because that's a commandment.
maana hilo ni agizo. Msikose kukusanyika, asije mwingine akadanganywa.
Do not stop assembling, lest one gets deceived.
Kwa vile umekusanyika hutadanganywa.
Now that you are in the assembly, you won't be deceived.
Hutadanganywa, utakuwa na Bwana Yesu tangu sasa mpaka.
You will not be cheated. You will have the Lord Jesus all through.
Yesu hajabadilika.
Jesus has not changed.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday and today and forever.
Tuko duniani tu wageni sisi.
We are on this earth as strangers.
Hakuna kudumu hapa milele.
There is no staying here forever permanently.
Kwa hivyo watu wa Mungu ni kujiweka tayari.
Therefore, as people of God, we should prepare ourselves.
Hatujui siku au saa.
We know neither the day nor the hour.
Tumheshimu yeye, tumtambue yeye, tumujali yeye.
Let's honor him, recognize him, and respect him.
Letu ni kujiweka tayari.
The idea is to prepare ourselves.
Kuna siku tu itakuwa tofauti na leo na siku nyingine.
There's just a day which will be so different from today and any other day.
Sasa tujitahidi sana ndugu zangu kupendeza Mungu, maana tunatarajia tutakuwa mbele yake
Now let's take very great effort, my dear brethren, to please God, because we're expecting to be in front of him, that God, that means.
huyo Mungu. Tuendeleeni kumpendeza Mungu.
Let's continue pleasing God.
Kuna mengi duniani,
There are so many things on this earth.
Watu husema vijana
People say that the young people have lots of hard work indeed.
wana kazi ngumu sana, na ni kweli wana kazi ngumu sana, lakini wakiwa na Yesu kila kitu kitakuwa shwari, kila kitu kitakuwa shwari.
And it's very true, they have a real very hard job. But once they are with Jesus, everything will be very calm. Everything will be very calm.
Sasa utakuta vijana wamesimama imara.
Now you'll find the youth standing very, very firm.
Haya, ukute wale ambao si vijana wao hawawezi kusimama imara.
Then you find those who are not the youths are unable to stand very firm.
Tofauti iko tu, inategemea moyoni mwako umekusudia nini.
The difference is still there. It depends on what you are determined to do in your heart.
Huyu ni kijana na amekusudia kutofanya mabaya,
This is a young man who is determined not to do evil things. But you, you're defeated to be determined.
wewe unashindwa kukusudia. Tuko hapa ili tuweze hayo yote, tuwe na Roho wake.
We're here to be able to do all those things. Then we have His Spirit.
Roho wa Kristo ni roho wa kuokoa, atatufanya tuwe imara mbele za Mungu.
The Spirit of Christ is the saving Spirit. He'll make us very firm before God.
Ukiona ufaulu, hata usilaumu mtu, rudi polepole tu, utakuta makosa yako hapo kwako hapo.
If you find that you don't succeed, don't blame anybody. Just go backward slowly. You'll find the mistakes are there with you.
Sasa tumeletwa asubuhi ya leo, hakuna aliye panga atakuja kanisani.
Now then, we brought this morning. There's no one who planned to come to church.
Tunafanya kupangiwa na huyo Mungu,
We are just planned by God.
maana wengine hawajapanga kuja,
Because some didn't plan to come here.
nasi tunapangiwa na Mungu mwenyewe.
And were planned by God Himself.
Ndio tuko hapa tukasikie la Mungu, tuende kwa la Mungu, ili tumfuate Mungu kila wakati katika njia ile ambayo inampendeza.
That's why we're here, that we may hear the word of God. We go by the word of God. So I may follow God all the time. In that way that pleases Him.
Tungoje nini?
What do we wait for?
Tutafute nini?
What do we seek?
Tutafute Mungu tu sasa, na anapatikana, hayuko mbali, yuko karibu kabisa.
Let's seek God just now. And He's obtainable. He's not far. He's very close to you.
Hata sauti unayosikia si yangu,
Even the voice you're hearing is not mine.
si yangu, ni ya huyo Mungu.
It isn't mine.
Anasema sema haya,
It is of God who says, just speak these things out.
tangaza hili, shukuru hivi.
Announce this thing. Be thankful this way.
Kwa hivyo ndugu zangu, tuko hapa asubuhi ya leo, kila mtu akusudie, tena ajue kwamba kule kukusudia kwako kutakuletea mazuri
Therefore, my brethren, we are here this morning. Let each one of us be determined that he should know that their determination will bring nice thing to them.
tena sana tena sana.
And very much so indeed.
Mkutano huu utakuwa wa ajabu sana,
This crusade will be very wonderful.
utakuwa wa ajabu sana.
It will be the most wonderful indeed.
Maana ni mkutano wa Bwana Yesu, mkutano wa Baba Mungu.
Because it's the crusade of the Lord Jesus, the crusade of our Father God.
Kwa hivyo tunaamini kila kitu kitakuwa sawa,
Therefore, I believe everything will be quite all right.
kitakuwa sawa kila kitu.
Everything will be quite all right.
Imebakia kumwabudu Mungu,
What's remaining is to worship God,
kumsifu Mungu, kumjali Mungu.
to praise God, to respect God.
Tayari tumeona njia yake ndiyo hii.
We have already known that this is His way.
Sasa imebakia kurekebisha mambo.
Now what is remaining is to repair a few things.
Mungu anataka wanyenyekevu.
God wants humble people.
Ukishakuwa mnyenyekevu, Mungu naye atakupa mazuri.
Once you become humble, God will give you very nice things.
Kwa hivyo tuko hapa tunatarajia kupewa mazuri na huyo Mungu.
Therefore, we are here. We are expecting to be given very nice things by God Himself.
Watu wa Mungu, wazee, wamama, wasichana, vijana, kuna nafasi kubwa upande wenu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
People of God, old people, ladies, girls, young men, there's some very great opportunity on your side to worship God in spirit and truth.
Enendeni katika roho,
Move along in the spirit.
hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
You'll never fulfill the lust of the body.
Tuenende katika roho.
Let's move into the spirit.
Mtu aliye rohoni ni kama hayuko duniani, hayuko, lakini ameingia ulimwengu wa roho.
One who is spiritual, it is like he's not on this earth. He's not there, but he's gone to the spiritual world.
Tuingieni sisi sote katika ulimwengu wa roho.
Let all of us again enter into the spiritual world.
Tukiwa huko huko, shetani hawezi kutupata kwa sababu tuko katika ulimwengu wa roho.
While we are right there, the devil can never get us because we are in the spiritual world.
Aliye rohoni huwaza ya rohoni,
Anyone who is spiritual will think of the spirit.
aliye wa mwilini huwaza ya mwilini.
Anyone of the flesh will always think of the flesh.
Sisi tuwaze ya rohoni ili tuwe na Baba Mungu karibu, na tunaamini Mungu atafanya kazi hiyo katika maisha yetu.
Let's think of those things which are spiritual, so we may retain our Father God very close to us. And we believe that God will do that work in our lives.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu anasema anendeni ulimwenguni.
Because Jesus says, go throughout the whole world.
Mukapeleke habari hizi, watu wafanyike kuwa wanafunzi.
And take this information there so that people can be made to be disciples.
Unaweza kuona hubiriwa, lakini hufanyiki kuwa mwanafunzi.
You may be preached to, but you were not made to be a disciple.
Mtu wa kufanyika yeye hasumbui, kwake ni kusikia tu, halafu yeye anatenda.
Anyone who can be made doesn't disturb. What he needs to do is just hear, and then he just acts on it.
Amen.
Amen.
Na naamini asubuhi ya leo kuna mengi Mungu atatufanyia ya kutufaa sisi sote.
And I believe that this morning, there's so many things that God will do for us of very great benefit to all of us.
Kinachozuia mtu kutofikia ufalme wa mbinguni,
The thing that hinders somebody of not being able to reach the kingdom of heaven, that's why you hear the hindrance of the good.
ndio nasikia kizuizi cha mema. Hasa kuna kizuizi hapa,
Now there's a hindrance here.
ukitaka kuenda huwezi, ukitaka kufanya huwezi.
If you want to go, you cannot. If you want to do it, you cannot.
Ni nini hiyo?
What's all that?
Kuna kizuizi hapa, ukishakukijua tu kikiondoka unaokoka, hata havisumbui.
There's a hindrance here. Once you know it, and when it departs, you'll be saved. It doesn't disturb.
Hata watu watasema siku hizi naona umebadilika,
People say these days we have changed.
lakini bado una kile kizuizi kile,
But if you still have that hindrance,
utaenda mbio, hutaweza.
you'll run very fast, but you won't make it.
Kizuizi cha mema ukishakukijua, wokovu unaingia, baraka zinaingia, utukufu wa Mungu unaingia.
The hindrance to your good. Once you know it, salvation will enter, blessings will enter, that the glory of God will also enter.
Kitu kinachomsumbua mwanadamu,
The thing that disturbs a human being,
mwanadamu ana sheria yake, si ile ya Mungu, yake huyu mwanadamu.
a human being has his own laws, not that of God, his own as a human being.
Peter siku moja
Then Peter one day
alisikia njaa sana,
felt very hungry indeed.
akawa anaomba,
He was praying.
sauti ikaja,
The voice came to him,
Peter, hebu simama
Peter, stand up, please.
sasa.
Okay, now, you see this vessel here?
Unaona hiki chombo hiki kimejaa wanyama wa kila aina.
It's full of every kind of an animal.
Sasa inuka uchinje, utayarishe, ule.
And what you need to do is just wake up, slaughter and try and prepare it and eat.
Akasema sio hivyo Bwana, mimi tangu kuzaliwa kwangu sijakula vitu vya namna hii.
He said, no, that's not the way, Lord. From the time I was born, I've never eaten such things.
Usivitie unajisi wewe, hivi vitu vimetakaswa na Mungu.
Don't defile them yourself. These things have been cleansed by God.
Kinachotatiza huyu Peter ni nini huyu?
What is it that is complicating the life of this Peter?
Na anataka Yesu.
And yet he wants Jesus.
Hata siku moja akasema, ikiwa wewe Bwana utauawa, nitauawa mimi kwanza, ndio wewe.
In fact, one day he said, if you will be killed, they'll have killed me first, and then they kill you.
Lakini angalia, anakosa kuingia kwa yale mazuri.
But now look, he's not entering to the nice things.
Mwanadamu ana sheria yake,
The human being has his own law,
tena humsumbua sana huyo mwanadamu.
and it disturbs the human being very much.
Mimi nataka nikioa, nataka msichana wa namna hii na wa namna hii.
I want that when I marry, I want a girl of this type and a girl of this type.
Mimi nikiolewa nataka nikae hivi, maisha yawe hivi.
When I get married, I want to stay like this and have this type of life.
Sasa hiyo ni sheria yako, hiyo ni sheria yako.
Now then, that's your law. That is your law.
Mmoja alichumbiwa,
One was engaged.
msichana huyu alisoma akafika form 4,
That girl was educated. She reached up to Form 4 level.
akachumbiwa na mtu ambaye hakufika hapa.
She was engaged by one who never reached Form 4.
Akasema sasa, naona ndio mawazo aliyokuwa nayo hayo.
She said, now then, and I think these are the thoughts she had.
Sasa kizungu changu takizungumza na nani hapa nyumbani?
Now, with whom shall I talk in English at home here?
Ama na mumewe hakijui.
And the husband doesn't know it.
Unaona kizuizi cha mema hiki.
You see the hindrance to her good.
Sasa shetani hatolewi na kizungu, inatolewa kwa jina la Bwana Yesu.
Now the devil is never taken out by English. It's removed by the name of the Lord Jesus.
Wewe unangoja shetani
And you wait for the devil? Yes. You chase him away in the English language.
umfukuze kwa lugha ya kizungu. Hata atakucheka kwanza.
No. He'll laugh at you, in fact.
Maana sio njia ambayo aliambiwa atatokea hiyo.
Because that's not the way that he would have said would depart from.
Kwa jina la Yesu, we pepo toka hapa.
In the name of Jesus, devil, get out of here.
Anaenda.
He will go.
Amen.
Amen.
Na nyinyi wazungu mnasemaje?
And what do you say in English?
Hebu tuambie Sami, tukitaka kutoa pepo tuseme lugha gani?
Tell us. What language do we use if we get out the devil?
Kama ni kizungu tusameje?
If it is in English, just let's say it. In the name of Jesus, get out, you devil. Huh?
Hai, unaweza kuona mtu anatoa pepo kwa lugha hiyo, na akitoka hapo ananusa tumbaku.
Okay. You can see one casting devils in that language. And from here, he'll be sniffing snuff.
Sasa utashangaa,
Then this will amaze you.
yeye hatolewi na kizungu,
He's not cast out by the English language.
jina la Yesu peke yake.
It's only the name of Jesus.
Lakini unangoja kizungu, kutachelewa.
But you're waiting for English, you'll delay.
Utachelewa.
You'll never get there, you'll delay here.
Shetani anafuata kila mtu.
The devil follows everybody.
Ukiwa unajua Kizungu atakufuata.
If you know English language, he'll follow you.
Unajua Kigiriama anakufuata.
Maybe you know Giriama language, he'll follow you.
Ni heri Kigiriama chetu.
You better use our Giriama language then.
Mbola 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 karebe uke huyu.
Get out of here, get out of this place.
Hai.
Okay.
Anaenda hata kaa hapo.
He'll go. He'll never stay there because I told him to get out.
Maana umemwambia mbola. Mbola.
Mbola, that means get out.
Hangale baba.
Get out from here.
Mambo mengi hayo.
Okay, those many things.
Watu wanasumbuka.
People are suffering.
Mungu akujalie Jumapili ya leo.
May God enable you this Sunday.
Mtu wa sheria anatembea katika sheria zake, ana mipango yake.
Any man of the law is working within his own laws. He has his plans.
Akipelekwa kwa njia hiyo ana amani.
When he's taken through that way, he will be very peaceful.
Huwezi kutoa pepo.
You cannot cast out devils then.
Huwezi kutoa pepo.
You just cannot cast out devils.
Mtu wa sheria.
A man of the law.
Mtu mmoja
One man,
ni kama Petro huyo huyo aliposema sijakula vitu kama hivi, akaambiwa wewe usitie unajisi chakula hiki.
yeah, it was just like the same Peter. When he said, I've never eaten such items, he was told, don't defile this food.
Anasema sijala tangu nilipozaliwa hata leo.
He said, I've never eaten it from the time I was born. Even today,
Kuna mtu amefungwa na maneno ya tangu kwanza,
there's somebody who's bound by the words of the beginning.
akizungumziwa yeye ana lake, akielezwa yeye ana lake.
When they talk to him, he has his own thing. If he's informed, he keeps his own thing. The law
Sheria humfanya mtu akadumu katika mabaya.
will make one dwell so long in evil things.
Na si kwamba hatuna sheria, tunayo sheria ya kutokufanya dhambi, lakini kuna sheria ya mtu mwenyewe.
And it's not that we don't have the law. We have the law, right? Of not committing any sin. But there's a personal law that one can keep.
Mimi sitaki naambiwe hivi na sitaki nifanyiwe hivi.
I don't want anybody to tell me this thing, and I don't want anything to be done like this to me.
Utachelewa kupata Bwana Yesu.
You will delay in getting the Lord Jesus.
Ukitaka kufaulu, mtu wa Mungu popote ulipo, acha zile sheria ulizonazo zako mwenyewe.
If you want to succeed as a man of God, wherever you are, do away with whatever laws you have.
Chukua sheria ya Mungu, fanya kazi na hiyo, muheshimu Mungu, mjali Mungu.
Take the law of God. Work with it. Honor God and respect God.
Lakini una sheria zako.
But if you have your own laws, anyone who keeps his own laws, he will have no peace many a time.
Mtu aliye na sheria zake mara kwa mara hana amani, mara kwa mara hana furaha.
Many times he won't have any joy.
Na hiyo sheria iko imetawala moyo wa mwanadamu, imetawala mawazo ya mwanadamu.
And that law is there. It's ruling the heart of the human being. It's ruling the thoughts of the human being.
Lakini ukitaka we toka katika zile sheria zako, useme mimi nataka maisha haya, nataka maisha haya.
But if you want, just get away from your own laws. And you say, I want this type of life and this type of life.
Amen.
Amen.
Soma kitabu cha Timotheo
Read the book of Timothy, 1 Timothy, chapter 1, verse 8.
wa kwanza 1 mstari wa 8. Sheria ni nzuri kabisa, lakini sheria haimfai mwenye haki.
The law is very good indeed. But then the law is no good to the righteous person.
Maana ukiwa na haki tu hufanyi mabaya, umeshika maagizo,
Because once you are righteous, you cannot do evil things, it's gone by the commandments.
lakini hushiki maagizo utasumbuka.
But if you don't go by the commandments, you'll suffer.
Hebu tusomee.
Read for us.
Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akitumia kwa njia iliyo halali.
But we know that the law is good if one uses it lawfully. The law is very good
Sheria ni nzuri ukiitumia kwa njia iliyo sawa,
if you use it lawfully.
lakini una sheria yako wewe mwenyewe.
But if you have your own law, yourself, the way Peter had, he said, I
Kama Petro anasema mimi tangu utoto wangu sijakula vitu vya namna hiyo.
have never eaten these things since my youth.
Ana sheria ni nzuri kweli, lakini hali hata vile ambavyo ni hilali.
He has a law. It's all right and good. But he doesn't eat even the legal things.
Yeye anasema mimi tangu nizaliwe sijakula.
He says, I've never eaten them since I was born.
Yesu siku moja yuko njiani anaenda kwa Injili.
Then one day, Jesus was on the way. He was going for the gospel.
Wanafunzi wakamwambia kuna mama hapa anakuita.
The disciples told him, there's a lady who is calling you.
Akasimama, na mtoto wangu ni mgonjwa, hata sijui nifanyeje.
He stopped. I have a child that is very sick. I don't know what to do.
Chakula hiki si cha mbwa, chakula hiki ni cha watoto.
Then she was told, this food is not for dogs. This food is for the children.
Yesu anaenda.
Now Jesus was going.
Unaona sheria hiyo?
You see that law?
Haya, imebaki nini sasa?
Okay, what's remaining now?
Anungunike,
That mama should be very, very, very bitter.
awe na uchungu. Lakini akasema ndiyo Bwana, ni sawa, lakini hata mbwa si anakula yale yanayoanguka miguuni mwa bwana wake.
But she said, okay, Lord, it's quite all right. But even the dogs, they eat the remnants which falls on the feet of his master.
What?
Yesu aliposikia hayo akasema, mama, umeamini na iwe hivyo kwako.
When Jesus heard that, he said, Mama, you have believed. Let it be that way to you.
Anasema hata mbwa
She said, even the dog
anakula yale yanayoanguka chini hapo.
will eat the remnants of whatever.
Wengi wanakosa mema.
Many are missing the good things.
Akirudi anasema kwamba wokovu ni mgumu.
When he returns, he says salvation is very tough.
Wewe una sheria yako na kuna sheria ya Mungu.
Because you have your law, and there's the law of God.
Sasa kwa sababu wewe una yako, utaona hii sheria hii yako wewe inapiga vita.
Now because you have your own law, you'll find your law fighting.
Paulo akasimama akasema, naona sheria iliyo mbali
Paul stood up and said, I'm seeing a law that is far off,
inapiga vita na hii sheria niliyonayo hapa.
which is fighting against the law that I have here.
Ile iliyo mbali ni ya Yesu.
That which is far is of Jesus.
Anataka aingie hapa, abadilishe huu moyo, abadilishe hii roho.
He wants to enter here to change this heart and change this soul.
Iko kule, lakini anataka kuja hapa.
It is there, but he wants to come here.
Iliyo hapa anasema hakuna njia.
The one which is here says, no, there's no way.
Mimi nayajua hayo, hata mimi ni mwongofu, niliokoka kitambo, tangu beberu.
I know all those things. In fact, I'm saved. I was saved long time ago, right from the colonial days.
Ni sheria yako jameni hii.
That's your law then, my dear. You would have listened the words coming from this person here.
Ungesikiliza maneno yanayotoka kwa huyo mtu, kama ungepewa kusikiliza.
Had you been made to listen,
Lakini sasa sheria haikuruhusu.
but the law doesn't allow you.
Bwana, mimi sijui, mimi najua, mimi najua kabisa, hata vikizidi pengine unifiki wewe.
Don't I know? I know. I know very well indeed. In fact, you can never be anywhere near me at all.
Mmoja akasimama kanisani akasema, Mungu nakushukuru, ana sheria yake.
One stood up in the church and said, I thank you, God. That was his law.
Mimi si kama watu wengine, mimi natoa zaka, mimi ninafunga, sikosi kanisani.
I'm not like other people. I give a tithe. I fast. I'm always in the church.
Kila siku ya ibada mimi niko.
Every worship time, I'm there.
Mimi si kama huyu.
I'm not like this man here.
Huyu ni mtoza ushuru, anaambiwa hivyo.
The tax collector is said to be like that.
Hiyo ni sheria yake.
That was his law.
Yeye anatoa, anafunga,
He gives out and he fasts.
hakosi kwenda kanisani.
He always gets into the church.
Haya, mtoza ushuru naye akaanza,
Okay. The tax collector also started.
Mungu uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi, hata kuangalia huko kwako siwezi.
Oh Lord, have mercy on me. I am a sinner. I cannot even look up where you are.
Hiyo ni haki.
That's what is right.
Akaambiwa hapo hapo, enenda na iwe kwako.
He was told there and then, let just go and be, let it be to you.
Sasa kuna sheria ya kukufanya usiingie kwa Bwana Yesu.
Now there's a law to make you never enter into the Lord Jesus.
Hiyo iko kabisa.
That one is there.
Mimi mtu aniambie hivi, anifanyie hivi, kama ni wokovu nitauacha, lakini hayo maneno mpaka niyajue.
Shall anyone tell me this? Okay. And then he does this to me. If it is salvation, I'll leave it. But I'll have to know those things.
Hii ni sheria yako, sheria yako.
This is your law. Your law.
Utakwazika kwenda kwenda.
You'll always be offended.
Wewe unataka chakula saa 6 ikisimama, chakula iko tayari.
You want to get your food at 12 midday, sharp.
Usijue kwamba kuna kutafuta makaa wakati mwingine.
Without knowing that sometimes one goes looking for charcoal.
Kulifika wakati makaa hakuna.
There came a time when we didn't have any charcoal around here.
Ana wewe una sheria yako
And you have your law.
mpaka yapitafutwe, apite na vichochoroni.
It has to be sought. People should search for it. You go through some small lanes.
Saa zinaenda, wewe unataka saa 6.
The time is going. And you want it at 12 midday.
Ni sheria yako hiyo.
That's your law.
Je, mtaacha ndugu zangu?
Will you do away with it, my dear brethren?
Mungu anataka tuache, atupe sheria yake.
Now God wants us to forsake it so they may give us his law.
Watu hawana amani mioyoni mwao.
People don't have peace in their hearts.
Si kama Yesu hajaja, anasema nipeni nafasi mioyoni mwenu.
It's not that Jesus hasn't come. He says, give me the chance in your hearts.
Yesu anataka kuingia katika mioyo yetu.
Jesus wants to enter into our hearts.
Kizuizi ni sheria ya mtu
The hindrance is somebody's own law.
hiyo tu, lakini ikatoka hii sheria yako
Just that. But if your law gets away from you, then it departs from you.
iondoke tu. Wengi wanaishi na waume zao kisheria,
Many live with their husbands by the law,
kumupikia kama mumewe,
cooking for him like her husband, serving him like her husband.
kumhudumia kama mumewe, anaifanya kisheria,
She does it like within the law.
analipua lipua tu, hata yule unga haujachanganyikana.
She doesn't mix the meal well.
Haya, chakula iko tayari, akaenda kugusa, hata upande mwingine unga bado.
She says the food is ready. When he touches it, sometimes he sees flour on the other side.
Mbona unga hata haujachanganyikana jameni?
Then why is it that the flour is not well mixed, dear?
Dada, hii ni kweli hii?
Is that all right, sister?
Umeanza kale, umeanza kale.
Okay, you have already started then.
Msichana mmoja alikuwa akasema akionywa na mamake,
One girl used to say when she's warned by her mother,
anasema hilo ni taarifa ya habari ya saa 7.
she says that is the news bulletin for 1 o'clock.
Amemfanya mamake ni mtangazaji.
She's made her mother as a broadcaster. What?
Wacha apate shida,
Then she got lots of problems because her mother was not a broadcaster.
maana mamake si mtangazaji. Wanasema hiyo ni taarifa ya saa 7.
And she said that is 1 o'clock news bulletin.
Kumbe si ya saa 7, ni ya jioni.
And it was not of that afternoon, it was for the evening.
Ndivyo ilivyo kwa mtu mwenye sheria zake.
That's how it is for anyone with his or her law.
Lakini zile sheria unatembea, lakini una sheria ya Mungu.
But then those laws, you're walking along with the law of God.
Amen.
Amen. You're walking along and you have the law of God.
Unatembea na una sheria ya Mungu. Mungu, mimi nataka hili.
Oh God, I want this.
Mungu, mimi nimekubali.
And I've agreed.
Mimi nataka niende kwa hili.
I want to go according to this thing.
Mungu nisaidie.
Help me, God.
Haya, Mungu akiona mtu wa namna hiyo anakupa yale unayoyataka.
Okay. When God sees a person who is like that, He'll give you whatever you want.
Sheria ni nzuri, lakini haimfai mwenye haki.
The law is quite good, but it's not good for the righteous person because you're already righteous.
Maana wewe una haki, lakini asiye na haki, hii sheria itasimama hapa.
But without the righteousness, the law will stand up there.
Tuna sheria, tuna sheria tusifanye mabaya,
But not that we don't have laws. We have laws that we should not commit any evil things.
lakini wewe una sheria yako.
But all the same, you have your own law.
Ukienda kulala hutaki kuamshwa,
If you go to sleep, you don't want to be woken up.
hata hajui nyumba inaweza kuingia nyoka.
Doesn't know that a snake can get into that house.
Unaamshwa unakataa.
You're woken up, you refuse.
Ukaambiwa basi ilikuwa na kuamsha, kumeingia nyoka huko ndani.
If you are told we were waking you because a snake had gone into your house, at what time?
Saa ngapi? Ameamka.
He's woken up.
Ambwa saa hii hii.
It was at this very same time.
Unatafuta shiti lako unajifunga.
Then you look for your sheet and wear it, and then look for a sword or something.
Natafuta panga. Ndiye huyo namkata.
There it is, you cut it.
Haya si mambo ya maisha sasa.
Then things are finished.
Wewe ulikuwa hutaki kuamshwa.
But you didn't want to be woken up.
Hizi ni sheria.
These are your laws.
Tupate sheria itokayo juu kwa Mungu iokoayo.
You better get the law from above, the law that saves.
Neno sheria.
The word is the law.
Mungu atuokoe
May God save us
mchana huu wa leo na kuendelea.
this very afternoon and going on that way.
Mungu anataka kutubariki.
God wants to bless you.
Mungu anataka kutupa mema.
God wants to give us very nice things.
Mungu anataka akufikie mahala ulipo.
God wants to reach where you are.
Mungu anataka akujibu maombi yako.
God wants to answer your prayers.
Lakini umutu wa sheria, we rudi polepole tu, rudi polepole tu, uyatafakari haya maneno.
But you are a man of the law. Just return very slowly. Return very slowly. And meditate on these words.
Hapo ndio kwenye kizuizi cha mema ya mtu,
That's where the hindrance to anyone's good is, because he has his own law.
kwa sababu ana sheria yake, anataka afanye kama vile atakavyo,
He wants to do things the way he wants them done.
watu waende kama vile watakavyo.
People to move according to what he wants.
Wengi wana uchungu mioyoni mwao, si kitu ingine, ni sababu ya hii sheria hii.
Many people are very bitter in their hearts. It's nothing else. It's because of this law.
Hii sheria hii, sheria ni nzuri ukiitumia kwa njia iliyo hilali,
This law, the law is good if you use it lawfully, it will become very good indeed.
nzuri, nzuri sana, lakini unaitumia vile utakavyo wewe, utakuwa mtu wa machozi kila siku
But if you're using it in the manner you want, you'll be a man shedding tears all the time and every day.
na moyoni mwako najaa uchungu.
And you'll have so much bitterness in your heart.
Hapo hapo ndio kwenye shida hapo.
That's where the problem is.
Mimi nilioa huyu lakini sikutaka huyu,
I married this one, but I didn't want her.
sikutaka, maana kwao wako hivi, wako hivi.
I didn't want her. Because they are like this and like this in their home.
Ni sheria yako hiyo.
That's your law then.
Amen.
Amen.
Ni sheria yako.
It is your law.
Ukiacha sheria yako, Mungu atashusha mazuri kwa kila mmoja.
If you do away with your law, God will bring down every nice thing to each one of us.
Soma kitabu cha Yohana.
Read the book of John.
Mtu wa sheria, mtu wa sheria.
Man of the law. A man of the law.
Mungu anataka kutuokoa.
God wants to save us.
Mungu anataka kutubariki.
God wants to bless us.
Ukiwa uko hapa mtu wa Mungu, sikiza kama Mungu anavyozungumza,
While you are here as a man of God, listen what God is talking about.
lakini ukifuata utafaulu sana.
But if you follow this, you will succeed very, very heavily.
Hata hutafanya kazi ngumu, maana unashika yale maagizo.
You won't do any hard work because you go by the commandments.
Yohana mlango wa 4
Book of John chapter 4, verse 7.
mstari wa 7 kuendelea.
Verse 7 and go on.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuweje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Amen.
Amen. A woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink." For his disciples had gone away into the city to buy food. Then the woman of Samaria said to him, "How is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman? For Jews have no dealings with Samaritans." Jesus answered and said to her, "If you knew the gift of God and who it is who says to you, 'Give me a drink,' you would have asked him, and he would have given you living water."
Aliulizwa akaambiwa, kama ungelijua ni nani anayekwambia nipe maji.
She was asked and was told, had you known who it is that is telling you to give him water,
Kuonyesha wengi hawajui ni nani,
showing that many don't know who he is.
hawajajua kwamba Yesu anaweza kupatikana kwa njia hiyo.
They haven't known that Jesus can be obtained in that way.
Wewe unangoja mtu mzungu ndio akuoe.
But you were waiting for a European to marry you.
Mzungu naye akiona Mwafrika anataka kuoa Mwafrika, ataona atakuwa mtu wa ajabu.
And the European things will be so wonderful if he marries an African woman.
Katika hayo yote hayo, Mungu anaangalia tu neno moja.
In all those things there, God is looking at one word.
Je, umutu wa sheria?
Now, are you a man of the law?
Haya, mwanamke anakosa maji mazuri,
Okay, the woman missed the nice water.
anakosa maji.
She missed the nice water.
Yesu anamwambia nipe maji ninywe.
Jesus told her, "Give me water to drink."
Yeye anasema ninajua Msamaria na Myahudi hawanywi kabisa pamoja.
But she said, "I know that Samaritans and the Jews don't drink together at all."
Yesu akamwambia kama ungelijua ni nani, ungekuwa umebarikiwa tangu mwaka juzi na mwaka jana, hata leo asubuhi.
But Jesus told her, had you known who it is, you would have been blessed from last year, maybe last, and even this morning.
Hata leo asubuhi ukibadilisha ile sheria yako, leo asubuhi Mungu atakupa mema.
If you change your law just this morning, God will give you the good things.
Kwa sababu yeye kazi yake ni hiyo.
Because that is his work.
Msamaria na Myahudi wanywe pamoja, haiwezekani.
The Samaritan and the Jew to drink together. It is not possible.
Hata wewe mwenyewe nao unasikia kule moyoni kuna kitu hukitaki kabisa,
But will feel in your heart there's something which you don't want at all.
unataka ufanyiwe vile unataka.
You want things to be done the way you want them done.
Hapo hapo ndio kwenye kizuizi.
That's where the hindrance is.
Huyu mama anakosa maji mazuri kwa sababu ya sheria yake.
Now this lady missed the water, the nice water, because of her law.
Myahudi na Msamaria hawakai pamoja.
The Jew and the Samaritan don't stay together.
Na wewe unakaa pamoja na nani ambaye amekuwa ni adui huyo mume?
And with whom are you staying then? Maybe the husband has become an enemy.
Ndugu zangu, tusije tukajifanya
My dear brethren, you should not pretend.
vile ulivyo, nenda hivyo hivyo kwa Mungu.
The way you are, just go in the same manner to God and kneel down and tell God,
Upige goti, umwambie Mungu, ndio mimi sina haja na huyu mtu huyu.
it's me who doesn't need this person.
Sasa Mungu niokoe, usiniache.
Now, save me, God, don't leave me.
Na ukifanya hivyo, Mungu ataleta msamaha tena, yale unayataka tena Mungu atakupa.
And once you do that, God will bring in the forgiveness and he'll give you exactly what you want.
Sheria, sheria.
The law. The law.
Tulikuwa tunajenga pale Eldoret,
We're constructing a church at Eldoret. I told them, there's no law in God.
nikawaambia kwa Mungu hakuna sheria. Hata kama mwanamke unaweza kujenga.
If you're a woman, you can still become a Mason.
Kukatokea wamama pale,
There came certain ladies there.
kazi yake anafunga si joint hizi na simiti.
Her work is to join up the blocks.
Fundi anajenga anafika hapa, yeye anafunga hizo joint na simiti.
And when she builds with sand, and then she makes it, she joins the blocks with cement.
Haya, sasa kanisa iko hata leo.
Now the church is still there even today.
Wale wanaosema pengine wanawake hawafai kujenga,
Those who say women cannot be Masons, that church is still there even today.
kanisa hiyo ingeliko hata leo. Watu wakaja wakawa wengi, hata tukajenga nyingine kubwa.
Other people came, we became so many that we built another one that was much bigger.
Sheria, sheria, mtu wa sheria unakosa mazuri.
The law, the law. Any man of the law, you will miss the nice things.
Mchana wa leo sikose, leo chukua mazuri mchana wa leo huu.
This afternoon you should not miss them. You take the nice things this day, then
Kwa kweli mazuri yako iko, lakini sheria, mimi ni mtu anifanyie hivi asifanye hivi.
truly all your nice things are there. But the law, shall somebody do this for to me? I should not do this.
Haya, kule Thika
Okay, then,
hapa Nairobi hapa
at Thika, right there in Nairobi,
kuna dada mmoja pale ni fundi wa ujenzi,
there's one sister there who is a Mason.
fundi kabisa,
A good artisan, in fact.
hata na picha yake hapa,
I've got her photograph here.
anatia tiles.
She puts in the tiles. What?
Yuko hapa hapa, wengi wanamjua, ni fundi wa ujenzi.
She's around here. Many people know her.
Ukamwambia mimi plani yangu ndio hii, nataka nyumba, akwambia haya, tulia, na itajengwa.
She's a very good mason. If you say, this is my plan, I want a house, she'll tell you, you just wait until it be constructed.
Ni fundi mwenyewe, sio kubahatisha.
She's a real mason. You don't guess about that.
Amen.
Amen.
Useme
And you say, what?
pengine anijenge choo tu, lakini kama ni nyumba yenyewe natafuta wale mafundi champion kabisa.
Maybe she'll construct a latrine for me. But if it's a real house, I want the champion persons.
Yeye ni champion namba 1.
She's number one, in fact.
Amen.
Amen.
Neno sheria, ndugu zangu, Yesu anataka kuzaliwa kwako.
Now what is the law, my dear brethren? Jesus was talking about your birth.
Hata hivi wanajua wakati wa kuzaliwa, lakini wewe anza kuacha sheria mapema.
Right now, they know the time of being born. But do away with the law in good time.
Ukiacha sheria yako, Mungu atafanya kazi tena kubwa.
If you forsake your law, God will do some very great work indeed.
Ndugu zangu, mnatafuta, sijui nitapata amani siku gani, nitapata furaha siku gani.
My dear brethren, you're searching. I don't know what day I'll get peace. I don't know when I shall get the joy.
Kama mtu wa sheria, muombe Mungu leo, mwambie sheria yangu ndio imenizuia,
If you're a man of the law, just pray to God today and tell him, my law has hindered me.
imenifanya sifaulu.
It has made me never to succeed.
Mungu akiona hilo kwa kila mmoja, Mungu anasema nitakuokoa.
If God sees that thing, to each one of us, God says, I'll save you.
Mungu ni Mungu wa ahadi, atakuponya na kukupa yale unayoyataka kuanzia leo.
God is God of promises, He'll heal you and give you whatever you want right from today.
Vunja ile sheria yako, bomoa kabisa.
Break your law. Demolish it completely.
Yeremia anasema vunja na ubomoe kabisa ili uende ukajenge.
Jeremiah says, you break and demolish completely, so may go and construct.
Sasa tunataka tujenge upya.
Now we want to construct afresh.
Vunja hiyo sheria yako moyoni mwako.
Now break your law in your heart.
Amen.
Amen.
Unataka upikiwe vile unataka,
You want some food to be made the way you want.
hotpot hakuna, na unasema mimi nataka iwe moto, hata nikigusa ni moto kabisa.
There's no hot pot. And you want to remain hot, so when you touch it, you feel it is hot.
Imoto lakini itapoa.
It's hot, all right, but it'll cool down.
Shauri yako, mimi nataka hiyo hiyo ya moto hiyo.
It's up to you. I want the hot one.
Mbona mtu na sheria zako?
Then why you are a man keeping to your laws?
Mtu wa sheria zake, Mungu hatafanya kazi.
Any man who keeps his own laws, God never worked there.
Mungu alisikia kitambo maombi tunayomuomba,
God had long time ago the prayers we make to him.
lakini kuna sheria.
But there's a law.
Lakini tukimsihi Mungu mchana huu wa leo, umwambie Mungu, niondolee zile sheria zangu,
But if you beseech God this very afternoon and you tell God, remove my laws from me, the law of one's own laws.
sheria ya mtu mwenyewe. Soma tena hapo hapo.
Read that again at the very center.
Tuko pale kwa sababu Mungu anataka, lakini kama ungelijua ni nani anayekwambia nenda Taru, hungeshindana, ungesema huyo ni Yesu mwenyewe, huyo ni Mungu mwenyewe anazungumza.
We are it. But had you known who is telling you to go to Taru, you would never argue. You'd say that is Jesus himself. That's God himself talking.
Sasa Mungu anatafuta hata saa hii kila mmoja ajiweke tayari tutakapoenda kuomba, umwambie Mungu, niokoe, nimechelewa mambo yangu, nimechukua muda mrefu mambo yangu, kumbe ni sheria zangu mimi mwenyewe.
Now God is seeking even at this time. Let each one of us prepare himself. So when we go to pray, tell God, save me. I've delayed in so many of my ways. I've taken so long in my affairs. And it's because of my own laws, myself.
Umwambie Mungu sasa niokoe, usiniache.
Tell God, save me now, don't leave me.
Mungu akiona hilo, utaponywa hapa na hata kurudi kwako nyumbani tena utaokolewa hivyo hivyo.
When God sees that thing, you'll be healed right here. And when you go back to your house, and you'll be saved in the same way.
Mungu ni mwaminifu ndugu zangu, ni mwaminifu, aliahidi kuokoa na ataokoa.
God is very faithful, my dear brethren. He is very faithful. He promised to save and he'll keep on saving.
Je, mko tayari watu wa Mungu?
Then are you ready, you people of God?
Kama uko tayari, Mungu naye yuko tayari, na tutaomba.
If you're ready, God is also very ready, and we shall pray
Bwana, ondoa sheria zangu
for the Lord to remove, please, Lord, remove my laws which have made me that I don't see you anymore, God.
zimenifanya sikuoni tena. Mungu Bwana niokoe.
Save me, God.
Maana aliulizwa neno moja tu, kama ungelijua ni nani anayekwambia nipe maji,
Because she was asked of one thing. Had you known who is telling you to give him water, you would ask for water from him.
ungelimuomba yeye. Hata sisi leo Yesu anatuuliza hilo hilo.
Jesus is asking us the same question today.
Je, unasumbuka?
Now you are suffering.
Unajua si mimi huyo, ni sheria yako mwenyewe.
Do you know that it's not me who is causing that? It's your own law.
Amen. Ni sheria ya mtu mwenyewe.
Amen. It is the law of somebody.
Mulilieni Mungu mchana wa leo, umwambie Mungu niokoe, umwambie Mungu nipiganie.
Cry to God then this afternoon and tell God, save me. Just tell God, fight for me.
Mungu akiona hilo, Mungu atatuokoa.
When God sees that sort of thing, God will always save us.
Hebu tusimame ndugu zangu.
Let's stand up, my dear brethren.
Mungu anataka kutupa mazuri.
God wants to give us nice things.
Mungu anataka kutupa mazuri.
God wants to give us nice things.
Yeye yuko tayari.
He is quite ready.
Wewe nawe uwe tayari.
You should be ready as well.
Amen.
Amen.
Weka tayari moyo wako.
That put your heart very ready.
Weka tayari moyo wako.
Make your heart be ready.
Umemzuia Bwana Yesu siku nyingi kwa ajili ya sheria zetu sisi wanadamu.
You stop the Lord Jesus for many days because of our own laws as human beings.
Walisema huyu ni mwana wa Mariamu, babake Yusufu, na ndugu zake ndio hawa kina Jacob hao.
They said, this one, the son of Mary, His father is Joseph. And his sub-siblings are here, Jacob and others.
Anasemaje anatoka mbinguni?
Why does he say he comes from heaven?
Hizo ni sheria zao.
Those were their laws.
Ndio, unajua hata ukoo wa Yesu, lakini mbona huokoki?
Okay. You know, even the lineage of Jesus. But then why aren't you saved?
Mungu anataka abadilishe.
God wants to change.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Mungu anataka twende kwa maombi.
God wants that we go into prayers.
Mungu anataka twende kwa maombi.
God wants us to go into prayers.
Funga macho hivyo, nami nitaomba.
As we have closed our eyes, and I shall pray.
Tukimaliza mambo yote, tukimaliza mambo yote, tutaendelea kumsifu Mungu.
After all these things, when we finish all these things, we shall continue praising God.
Lakini hivi tunachukua nafasi ya kwenda kuomba.
But taking the opportunity of going to pray.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umetuleta pamoja mchana wa leo. Zile sababu zinazofanya hatukuoni wewe, kumbe ni sheria zetu. Baba, ninakushukuru, jalia watu wako Baba wa mbinguni, ili Baba wakuabudu wewe, wakutambue wewe, wakujali wewe. Bwana, ukaondoe ndani yetu sheria tulizo nazo. Mungu Baba wa mbinguni, nyosha mkono Bwana Yesu, ukavunje kila kazi za pepo katika njia zetu. Baba, ninaomba kwako na naamini unatayarisha watu wako watakapokuja mbele yako Baba, utawapokea na utawaponya na utawabariki na kuwaweka huru. Baba, ni asante. Ndugu zangu, wakati tunaenda kuomba, wakati tunaenda kuomba, omba kwa moyo, mwambie Mungu niokoe.
My dear brethren, at the time we're going to pray, at the time we're going to pray, pray wholeheartedly. Tell God, save me.
Ni mtu wa sheria mimi, ni mtu niliye na sheria zangu mwenyewe, ni mtu ambaye na sheria zangu mwenyewe.
I'm a man of the law. I'm a man who keeps my own laws. I'm a man who has his own laws.
Mwambie Mungu niokoe, nimekubali Mungu, niokoe na sheria zangu, zimenichelewesha kukuona wewe.
Tell God, save me. I've agreed, oh God. Save me from my laws. They have delayed me from seeing you.
Hili ndilo ombi tutaomba.
This is the prayer we shall make.
Kila mmoja achukue nafasi amuombe Mungu, mwambie Mungu niokoe, nimekuwa mbali na wewe kwa ajili ya sheria zangu.
Let each one of us take this opportunity to pray to God. Tell God, save me. I've been very far away from you because of my own laws.
Hebu tuombe ndugu zangu, kila mmoja aombe Mungu wake, kila mmoja aombe.
Let's pray, my dear brethren. Let each one of us pray to his God. Let each one of us pray.
Mwambie Bwana niokoe, mwambie Bwana niponye, mwambie Bwana nifungue, mwambie Bwana weka huru, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni kimbilio.
Tell him, Lord, save me. Tell him, Lord, heal me. Tell him, Lord, set me free. Tell him, Lord, set me free. Because you are God. Because you are God. Because you are the refuge.
Oh Bwana Yesu, Baba ninakuomba Yesu, ninakuita Bwana, ninakuita Yesu, nivumilie.
Hallelujah.
Hebu tukae kidogo.
Let's sit down a little bit, please.
Tumemaliza ibada yetu.
We've now finished our worship service.
Ujumbe ambao Mungu ametupa
The message that God has given us
ni sheria ya mtu mwenyewe inamfanya anateseka.
is the law of one's own law, which makes him suffer and be persecuted.
Ndio Mungu ametuma neno hili kwetu sisi sote.
That's why God has set down this word to all of us.
Una sheria zako, una mipango yako, rudi polepole.
You have your own laws. You have your own plans. Just return very slowly.
Kumbe singekuwa hivi.
And yet I will never be like this.
Yale maneno unayasikia ikihubiriwa, kumbe si ya mtu, ni ya Mungu.
The words I hear being preached, and yet they are not for anybody else, but they are for God.
Kumbe ningekuwa mbali mimi.
And yet I will be very far away.
Sasa Mungu anaangalia hata leo, Mungu anaangalia hata sasa.
Now God is still looking even at today. God is looking even now.
Tumeomba mbele yake atuondolee roho hii yenye sheria zetu sisi wenyewe.
We prayed before him that he may remove this spirit which contains our own laws.
Si kwamba watu hawajui dhambi,
It's not that people don't know the sin.
si kwamba watu hawajui dhambi.
It's not that people don't know sins.
Juzi nikapata ndugu mmoja, ndugu yake aliaga.
I got one brother the other day. His brother died.
Sasa watu wanaamini wamekopa pesa za yule mtu hawamlipi.
Now people were believing that they borrowed some money from that man. He didn't pay.
Anaye anasema mimi nilienda mahala,
And he said, I went to a certain place.
ndio hayo mnayoyaona.
That's why you're seeing those things.
Mbio watu wanataka kulipa deni sasa.
Then people wanted to pay up the debt.
Si hiari, si hiari, ni mateso.
It's not by willingness. It's not by willingness. There are complications now.
Sasa kimungu si hivyo.
It's not so in the godly manner.
Kimungu kisha kujua kosa unatubu kosa.
When you know the mistake, you repent that mistake.
Mimi ninaamini mchana huu wa leo Bwana ametuokoa na hiyo sheria.
And I believe that this afternoon, the Lord has saved us from that law.
Kwa hivyo sasa kilichobakia tutafunga ibada yetu huku tuendelee kumtolea Mungu sadaka na zaka.
Therefore, right now, what is remaining, we shall close the worship service while we continue giving our offerings to God.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Sami atufungie ibada.
Let Sammy close the service for us with prayer. Ewe Baba wa mbinguni, Mungu wa mishonari Mzee Elisha Chitai, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu uliye hai ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, naja mbele zako jioni ya leo nikikushukuru Baba kwa ujumbe wa ajabu ambao umeona vyema kutupatia. Baba, nasema ni asante kwa huruma zako, kisha ninakushukuru kwa rehema zako na kwa upendo wako mkuu. Mungu wa mwanzilishi, umeona vyema Baba kutung'azia yale ambayo umeona yanatutesa maishani mwetu. Tumetafuta, tumetafuta huku na huku, tukitaka kupata wema, tukitaka kupata mema na baraka na kila kitu kizuri, lakini Mungu wa mwanzilishi umeona jinsi ambavyo tumetapatapa bila kupata, na hatukujua sababu, Baba wa mbinguni. Lakini leo kwa upendo wako wa ajabu umelitia hili neno kinywani mwa mtumishi wako kwamba kinachotusumbua ni sheria zetu wenyewe. Mungu wa mwanzilishi, nasema ni asante kwa huruma hizo kutujalia siku ya leo kulisikia hili neno, neno kubwa la maana linaloweza kutufungua katika njia zetu, e Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maana ulisema Mungu wa mwanzilishi, hutafanya jambo lolote isipokuwa kwanza jambo hilo ulifunue kwa kinywa cha mtumishi wako nabii. Baba, nasema ni asante kwa wema uliotufanyia, nikiamini kila mmoja wetu aliyelia mbele zako siku ya leo umemsikia na umeziondoa zile sheria zilizokuwa zikipiga vita sheria zako wewe Mungu. Umeumba siku ya leo kila mmoja ndani ya roho yake sheria yako na kuiweka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasema ni asante. Hivi nasema Mungu wa mwanzilishi, muongezee mtumishi wako, mjalizie mtumishi wako hekima na maarifa Baba, na ufunuo wa neno lako, tukazidi kula na kunywa kutoka kwake, ili tupate kwenda hatua kwa hatua imani hii kwenda kwa imani nyingine. Nashukuru nikiamini umetenda na kutimiza, na tena nyumba ya mwanzilishi wako Baba, na kusihi ukaifinike na utukufu wako Mungu wa mwanzilishi, maana ni kwa nyumba hiyo leo tunaweza kuona wokovu huu wa ajabu. Nashukuru kutenda na kutimiza. Tumekuwa pamoja Baba wa mbinguni, na kusihi Mungu wa mwanzilishi utufumue kwa amani, utupeleke majumbani kwetu kwa amani, ulinzi wako juu yetu kila wakati tunapotembea, utujalie kwa huruma zako kuenenda katika sheria yako, kuenenda katika sheria yako Mungu wa mwanzilishi, mbali na sheria zetu wenyewe ambazo zinatupiga vita sisi wenyewe. Nashukuru nikiamini Mungu wa mwanzilishi umesikia tena umetenda, na utatujalia kulitia hili neno kwa matendo, tupate kukupendeza wewe Mungu wa mama mwanzilishi. Nashukuru nikiamini umesikia, nashukuru nikiamini umetenda, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Hallelujah.
Kwa hivyo tutaimbiwa wakati tunatoa sadaka na kila kitu, huku tunaendelea, kwaya inatutumbuiza.
Therefore, we shall be hearing songs while we are giving our offerings and everything, while the choir is going on entertaining us.
Tuendelee kumtolea Mungu huku kwaya inaendelea kututumbuiza.
While we are offering to God, the choir is entertaining us.
Mungu awabariki sana ndugu zangu.
May God bless all of you, my dear brethren.
Bwana awabariki sana.
Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, tunamsifu. Yahweh, Yahweh, tunamsifu. Yahweh, Yahweh, tunamsifu. Yahweh, Yahweh, tunamuinua.
Cheza vigelegele kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Sikia. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia. Vigelegele tunamsifu Masia. Nani mwingine kama wewe, tunakusifu Baba. Hey, hey. Fadhili zako za milele Baba.